Wazungu wanasema disability is not inability. Wana ulemavu lakini wakisaidia wanaweza, ni vile jamii itakavyowatukua.
Wanaweza ndio.
Sasa mimi muhimu kukuita ni kuwa kila siku tunaimba yatima, yatima, yatima.
Allah. Yatima.
Nikauliza, Mwenyezi Mungu hakutaja walemavu? Sijasikia darasa ya watoto wanaoishi na ulemavu.
Ndio, ni kweli mama, maana sisi sote tunaishi katika jamii moja na jamii hii kutoka tuinukia pia sasa tusikii haya mambo yakitajwa. Ndio maana juzi nikikuuliza tena mama, nimesahau wewe ni yule mama mayatima, nimetaja mayatima, ukaniambia hamjui wengine nyinyi ila mayatima. Umesema kweli mama. Kwa hivyo nikisema kuwa ni jamii iliyosahuliwa sijakosea.
Hujakosea kabisa.
Ni jamii iliyosahuliwa.
Hawa watoto wa wenye ulemavu wamesahuliwa kabisa, wamesahuliwa. Sasa mimi ningependa tufanyeni bidii, jamii yetu iwaelewe hawa watoto na wasifungiwe majumbani.
Ndio. Ndio, ndio. Aitwa nani huyu jina?
Muhammad,
Muhammad. Muhammad. Muhammad.
naona haja huyu hajazoea, maanake amfungiwa nyumbani, alikuwa amfungiwa na kamba tena.
Tayeb. Huyu
Sasa unaona sisi mpaka atakapokuwa trained, mpaka atakapozoea itachukua miezi kidogo, ameimprove.
ndio. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Lakini sasa tunataka kwenda kuangalia nyumbani, je, bado wamfunga kamba? Je, wanafanya yale tunayozungumza?
Ndio.
Rabbi zidni ilma warzuqni fahma.
Fahma.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli.
Amri al-uqdata min lisani. Hapa ni Special Kids Special Needs. Kwa kweli leo tumetembelea jamii iliyosahuliwa, naweza kusema hivyo, jamii iliyosahuliwa. Tumezoea au mumezoea kutuona tukenda kwa mayatima, tukenda kwa maskini, tukenda mashule, tukenda misikitini kuchimba visima, lakini labda hamjatuona tukitembelea sehemu kama hii. Niko na Mama Shamsa hapa ambaye yeye ndiye mudira wa chuo kama hiki. Hiki ni chuo cha walemavu, walemavu wa kila aina, ambao labda Ukhtu Fatima amejaribu kunieleza pale kwa majina yao tofauti na changamoto zao na tabia zao na namna gani kudili na wao, na changamoto ni nyingi.
Changamoto ni nyingi, lakini kwa ufupi, wazazi wengi, hakuna mzazi ataka kutoa fee aone hapati faida mwisho.
Ndio, naam. Ndio. Ndio.
Kila mzazi, hiyo lazima tukubali.
Tayeb.
Kila mzazi anajua mimi nasomesha mtoto wangu, mwisho atafanya kazi na mimi nitapata kitu.
Ndio.
Lakini hawa mzazi anafikiria kuwa mimi nitamsomesha huyu, nitamlipia mafii, napata faida gani?
Ndio, naam.
Lakini wasahau kuwa ni jukumu lake. Leo yuko, kesho hayuko, asiache mzigo nyuma.
Ndio. Ndio sana.
Mtoto kama huyu akifundishwa, akipawa training, anakuwa sawa sawa, aweze kujisaidia.
Ndio. Na hili ndio swali mimi nitakuuliza Mama Shamsa. Hawa watoto kwa hali hii, nyinyi kama walimu huwa muna, yani mwaweza kueleza jamii nini kwamba waweza kukua hawa na wakawa watu japo ndio wana ulemavu?
Kwa hakika nishafanya nyuma miaka 11 na watoto walemavu.
Ndio.
Ndio tukaona tufungue madrasa kwa sababu madrasa hakuna watoto walemavu.
Ndio, nika karibu hiyo mic.
Na nimeona mabadiliko kwa sababu watoto wakifundishwa wakiwa wakubwa wafundishwa kazi, achague ile kazi mtoto ataka, na akiwa trained anaishika.
Tayeb.
Sasa kumpatia kazi ndio kazi. Kama mimi nimedeal na mtoto, si mtoto, ni msichana mkubwa ambaye ana ulemavu wa kuona, amefungiwa miaka mingi kwao.
Allah.
Alipotoka nje akasema kitu cha kwanza mimi nitaka kuhifadhi Qur'an.
Allah.
Akahifadhi Qur'an.
Akahifadhi.
Akasema sasa mimi nataka kusoma kompyuta.
Allah.
Akasoma kompyuta, nikamtafutia, tukafanya bidii, akapata talking laptop. Hivi sasa saa zote nisumbua, ataka kuimprove kwa kuzungumza Kiingereza.
Ah, mashallah.
Na sasa namtafutia mahali ili apate mahali atafanya practice na ile kompyuta yake, lakini nitapata wapi? Hiyo ndio changamoto pia sasa ya hawa watoto wanaoishi na ulemavu kupata mahali mtu kumweka.
Ndio, naam. Je, nyinyi mko na chama maalum ambacho huwasimamia kama hili jengo mathalan, au labda watu huleta fee labda mlizoweka, ama kuna shida?
Shida iko sasa, kama nilivyokuambia tangulia kusema, aona uchungu mtu kutoa pesa zake kumsomesha huyu, so lazima tutafute huku na huku na huku na huku, tutafute wafadhili.
Ndio, naam.
Ba baitun nyumba.
Ba baitun nyumba.
Ta tufahatun apple.
Ta tufahatun apple.
Tha thawbun dress.
Tha thawbun dress.
Jim jamalun ngamia.
So hamuna chama wala hamna watu maalum wala ambao huwaletea msaada, nyinyi wenyewe huhangaika mkitafuta basi.
Tukitafuta kuna maanake tukijua mahali fulani kwatolewa bursaries, sasa nende nikazungumze na ile organization wakubali, pengine sponsor watu wawili au watatu.
Okay, na masala ya ibada, labda hao watoto wale ambao labda ni wakubwa wakubwa, ni wanayo akili ya kuweza kufahamu kwamba hii ni nzuri, hii ni mbaya, ama akili zao huwa
Wanajua hili ni zuri na hili ni baya, lakini kama tulivyosema ni walemavu, mara upigwa na mghafala, lakini wanajua hichi ni kizuri, hichi ni kibaya, wakajua.
ndio. Okay,
Tuwafundisha mpaka kuswali, wajue kuswali ni hivi, japo kwa sura ya Al-Fatiha peke yake.
ndio, ndio, ndio,
Na changamoto kubwa sasa hapo ni hiyo fee, na changamoto kubwa ni kulipa rent.
ndio,
Tumejaribu kutafuta nyumba ya wakfu, kwa sababu nyumba ya wakfu itakuwa kidogo ni tahfifu.
ndio, ndio, nafuu. Naam, ndio, ndio,
Unaona? Kama mwaka jana sasa corona, hii nyumba hatukuacha, tumelipa kodi, akaunti ikasafishwa.
ndio. Labda okay, nimefahamu, lakini labda Mama Shamsa, kiwewe, yani Mombasa hii kuna walemavu wengi, si maanake hatuwaoni, hatuwajui. Sisi tunaona shule za mayatima, shule za wale vijana wa kawaida, lakini walemavu hasa, mimi wallahi ni mara ya kwanza nafikiri kutembelea hapa. Je, ni kwa kuwa watu wamewasahau ama hakuna, labda ni hao wachache tu, ama labda wamejazana majumbani, si hakuna kutoka.
Wako wengi sana, wengi sana. Mimi nishaitwa mpaka Chaani, nende tukafanye utafiti, tuwaite wale wazazi tuwaelezee, lakini kwa sababu ya corona nimeshindwa kufika, sijafika. Umeona?
Kwa si
Watoto wako, watoto ni wengi sana, na kila siku afadhali tuangalie watoto kwa sababu wakiwa wakubwa wataweza kujitegemea.
ndio,
Sasa kama unaona pale posta wapi wanauza wale walemavu wa kutokusikia wale, lau kama tangu skuli walisimamiwa wangekuwa professors leo.
ndio, ndio, naam, ndio, naam,
Lakini ukiangalia kama Ziwani tangu sijazaliwa mpaka hapa nilipofika ni shule moja tu ya ulemavu wa kutokusikia.
ndio.
Sawa?
Sasa kwa ufupi, hawa wapo ambao wana akili nzuri, ambapo labda wakisomeshwa wanaweza wakafanya mambo makubwa, sio katika hawa?
Wako. Sema kama ninavyokuambia tuko third world.
Ndio, ndio,
Naona kama ilikuwa ukiangalia Ulaya, ukishuka airport kama ni school holidays sana utaona hawa watoto wa kufanana kina Down syndrome wako hapo wana serve airport.
ndio, ndio. Allah, Allah,
Kwenye hoteli, kwenye duka. Ama hawa watoto wenye autism ambaye anajiweza.
ndio, naam.
Kuna mtoto Ulaya wa Down syndrome mpaka amefungua bakery yake.
Kwa hiyo ulemavu si ni ulemavu labda wa akili.
Wazungu wanasema disability is not inability. Wana ulemavu lakini wakisaidia wanaweza, ni vile jamii itakavyowatukua.
Wanaweza, ndio.
Sasa mimi muhimu kukuita ni kuwa kila siku tunaimba yatima, yatima, yatima.
Allah, yatima
Nikauliza, Mwenyezi Mungu hakutaja walemavu? Sijasikia darasa ya watoto wanaoishi na ulemavu.
ni kweli na
So ningefurahi sana. Unajua watu, mimi nishasema mara nyingi, Malindi kuna watoto wengi. Ikawa watakaletwa ile shule nilokuwa. Nikaambia kwa nini tufungueni Malindi? Alhamdulillah, Malindi tumefungua, inaitwa Malindi Cerebral Palsy ambayo inaendeshwa na Fatma Bujra.
mashallah, ndio, mashallah, tutakwenda inshallah.
Umeona? Kwa hivyo imeimprove.
Okay, na hapa uko wangapi sasa hivi?
Kwa sasa tuko 13 kwa sababu corona wengine hawakuja. Tulikuwa watoto 17, sasa tumebaki na 13.
Na walimu wangapi?
Walimu ni wawili na helper mmoja na mimi mwenyewe na yule mzazi.
Ndio.
Yule mzazi yuko na sisi kwa sababu mtoto wake hawezi kukaa peke yake. Kwa hivyo unaona staff tuko wengi.
Kwa hiyo kuna aina ya walemavu ambao lazima mzazi wake awepo hapa.
Kama cerebral palsy ambaye mtoto hajiwezi kabisa, lazima mzazi aje naye.
Na wale wazazi wenyewe wenye hao walemavu mkiwatazama ninyi ni watu wamekatia tamaa ama wana hamu nao kwamba ama ni basi tu ile kuwa Mungu ameumpa basi anashukuru nini, ama ana moyo labda kuona mimi ni jukumu langu na nitasimamia na atakuwa na atafanya.
Kama nilivyokuambia nyuma, wazazi bado pia hawajaelimika. Wao waleta hapa ni kama washaondoa kero nyumbani, ni mmoja mmoja tu.
Iko njia ya kufundishwa wazazi, kufanyiwa semina jinsi gani wataamiliana na hawa watoto.
Sisi watu waita waje, tuko open, tuambie mzazi njoo ushinde hapa na mtoto wako umwangalie vile anavyofanyiwa, lakini naam,
Na ninachokusudia tufanye kama kongamano moja ambalo tutatafuta wadhamini, wale wazazi wote wenye walemavu waitwe, kisha mtuletee wale khubara, mtuletee watu wamespecialize na hawa watoto, wawafundishe wale wazazi, hata kama ni yale mambo ya kimsingi, jinsi ya kuamiliana na watoto kama hawa.
workshop. Aha. Aha. Ndio.
Yani kufanya, mshawahi kufanya kitu kama hicho labda kama Islamic Center hivi
Hapa hatujafanya, lakini Malindi tulifanya hivyo mwanzo.
Malindi mlifanya?
Tulifanya awareness mwanzo, tukajua ni ulemavu wa aina gani, na hapo hapo tukawa nao wale therapist wakawa wana wa attend wale watoto wakawa registered.
Ndio, naam. Yani ndio. Ndio, naam.
Na hapa tunaweza kufanya kama ulivyosema, lazima tutafute wafadhili.
Ndio, ndio. Haya, maneno yangu ya mwisho utakuambia nini jamii yote, watu wakusikia sasa hivi? Wewe, risala yako ni nini kwa Waislamu, labda kwa mujtama, juu ya hii shule yako na hawa watoto?
Mimi risala yangu ni kuwa naomba mashehe wakitoa khutba, wakitoa madarsa, wasiwasahau watoto wanaoishi na ulemavu. Kwa nini nasisitiza watoto? Kwa sababu Waswahili wasema udongo hupatilizwa ukali maji.
Maji ya.
Akiwa mtu mzima that's a different issue, lakini akianza kwa mtoto ndio inakuwa vizuri.
Ndio, ndio.
Halafu nasema katika jamii tusidharauliane, tataka tujifundishe, tujue kukaa nao kwenye mitaa.
Ndio, ndio. Hakuna aliyependa kuzaliwa hivi.
Mama pia hakupenda kuzaa mtoto yule, eh?
Kuzaa hivi, bila shaka kabisa.
Yataka mitaani tuwe twajuana, nani ana mtoto mlemavu amhimize kumpeleka shule, na pia tuwe tutawasaidiana, sio kwa kejeli, kwa sababu kama mtoto na autism aweza kuwa piga makelele tu nyumbani, mtu akasema angalia mtoto wake tana adabu apiga makelele hapa, kumbe ni maumbile.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Ama kuja kutembea kwako ukamuona hatulii, ama najisema akasema huyu mtoto tamfundishi dasturi.
Ndio, ndio.
La, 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 ni maumbile ya yule mtoto.
Watazamaji wetu wapendwa, ni Yusuf Abdo, chairman wa AQ with Youth. Leo tumekuja kumtembelea Mama Shamsa katika shule yake Special Kids Special Needs madarasa. Kwa kweli tuliyoyashuhudia pamoja na nyinyi ni mambo ya kuhuzunisha, na mama aniambia kuwa sijakosea kusema ni jamii iliyosahuliwa, lakini nadhani leo risala itafika. Nyumba kama hii mama amejitolea, kodi yenyewe inawashinda, na wale wazazi wenyewe kulipa fee pia wanaona vipi, yani wazazi wanahitaji kuelimishwa kwamba ni majukumu yao watoto kama hawa pia vile vile kuwafundisha na kuwasomesha. Kwa hiyo tusione kwamba tunapolipa fee kwa mtoto huyu hakuna faida. Yatosha kwamba wewe ni masul na utaulizwa kesho yaum alqiyama kuhusu neema kama hii. Bal hawa tunatakiwa tuwape ihtimam zaidi na tuwape inaya, tuwajali, tuwaangalie. Ni kama tulivyosikiliza hapa katika jamii za watu wengine, katika ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili, labda huko vijana hawa waangaliwa na wanaleta mafanikio makubwa na watumikia jamii yao. Kwa nini hapa kwetu wasiweze? Lakini kweli inahitajika ushirikiano ili tuweze kuleta awareness, tauia kwa mujtama, namna gani tutaweza kusimamia au kutekeleza jukumu kama hili la hawa ambao hawana budi, manake yani hatuna budi sisi kukubali kwamba ni sehemu katika mujtama. Hakuna mama aliyependa kuzaa mtoto yoyote ambaye ni mlemavu, wala mtoto mwenyewe pia hana khiari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kadari yake na hikma yake na nguvu zake Jalla Jalaluhu, haulizwa analolifanya, lakini ni jukumu letu vile vile kujua namna ya kuamiliana na watu kama hao. Tutaomba inshallah comments zenu, michango yenu, fikra zenu, muweze kushirikiana na sisi AQ with Youth, ili pia na sisi tuna mchango katika kuangalia watoto walemavu.
Billahi Minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Mashallah.
Mashaallah, mashaallah, tabarakallah.
Mabrook, tabarakallah.
Jina lake nani?
Muulize yao wavivu sana.
Asoma hivi. Asoma hivi hivi, soma, soma.
Asoma bismillah.
Ah, soma hivi.
Asoma Mariam.
Soma.
Mariam.
Mariam, soma huku.
Ah, shakasirika. Haya, soma bismillah.
Sasa unaona tendekeza hizi.
Eh.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Mashaallah, mashaallah, tabarakallah. Ndugu zangu, kwa kweli hawa si watu wa kusahuliwa wala kuachwa, na hili ni jukumu letu sote. Mungu awajaze kheri Mama Shamsa na wale walimu walioweza kujitolea. Kwa kweli ni mtihani na ni jukumu kubwa na ni changamoto nyingi wapambana nazo wenye kukaa na kuamiliana na watoto wa kiaina hii. Ndipo tukasema Mwenyezi Mungu awazidishie subra na awalipe. Si mtu yeyote anayeweza kupambana na mitihani kama hii, kwa kuwa shida zake ni kubwa na malipo yake vile vile yatakuwa ni makubwa. Jamii yote sisi ni masul, sisi sote tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah kuhusu jambo kama hili. Lazima kupatikana ushirikiano baina ya wazazi na walimu na hata wale ambao ni viongozi katika mujtamaa, mashehe, maimamu, wafanyabiashara, ili tusaidiane. Hawa wakiangaliwa vizuri, basi mustakbal wao utakuwa ni mwema na faida tutaipata sote jamii. Sasa mtoto kama Abdallah mashallah anasoma Qur'ani vizuri, na hao wengine, huyu dada yetu hapa pia anasoma Qur'ani vizuri. Yani vipi leo tuseme hao waachwe tu ama wafungiwe majumbani, wengine vipaji vyao mpaka vife, mpaka waondoke duniani wakati jamii haikuwashughulikia? Tunataka tuondoshe ule msemo. Mimi nimesema ni jamii iliyosahuliwa, lakini sasa lazima tukumbuke kwamba sisi ni masul juu ya jamii kama hii.
Vile wewe unavyotumia mkono wako sivyo wanavyotumia hawa vijana. Vile wewe unavyoitumia miguu yako sivyo hawa vijana wanavyoitumia miguu yao. Hawana uwezo wa kukontroli viungo vyao. Lakini sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kukontroli viungo vyetu, midomo yetu, miguu yetu, mikono yetu. Kwa hivyo sisi yafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi. Pia tuunganeni pamoja kama alivyosema chairman wetu Sheikh Yusuf Abdi, ya kuwa tuweze kuwasaidia vijana hawa.
Kwa wale wanaotaka kufahamu zaidi, for more information, wanataka kujua zaidi au kusaidia au kuchangia, basi mtaona contact inshallah za area kama hii au sehemu kama hii kwenye screen inshallah, namba zao za simu. Kwa yote anataka kuchangia, tutaweka account zao inshallah, na Mwenyezi Mungu atawajazi kheri. Na ukitaka uwasaidie kupitia sisi AQ with Youth, sisi tupo kwa ajili ya jamii.